Kuna wakati Wakenya wanaelewa na mambo ile yanaendelea nchi yao, ni wakati huu, kwa sababu vijana wamesoma vizuri sana na wamekosa kazi, na walipokosa kazi wengi wao wanakaa kwa mitandao wakisoma vile mambo inaendelea, na wengine wakifanya mambo ya mitandao. Kwa hivyo ili lifanyika, na tulikuwa tumesema ni watu kutoelewa mambo ya uchumi. Wale sisi tumesoma mambo ya uchumi, kuna ile theory inaitwa Raffer's theory yenye nasema kuna kiasi fulani utafika kwa kutoa ushuru kwa mtu, iwe ile hesabu ile yote totality itapungua. That there is a rate of taxation, you go beyond that level, you collect less revenue. Na hiyo ndio tunasema saa hii, na that's why I think mimi nakubaliana na waziri wetu wa fedha saa hii, tunasema mahali Wakenya tumefika saa hii, hakuna haja ya kuongezea Wakenya ushuru. Ile tunatakiwa tukufanya ni tuangalie wale Wakenya ambao walipi ushuru, tuwalete waanze kulipa ushuru. Ndio kama tutapandisha kidogo ile hela tutaokota, basi iwe imetokana na wale ambao walipi tumewaleta katika kulipa.
On board walipe ushuru.
Hiyo itasaidia. Lakini sasa hata ukiongeza, utaongeza uenda wapi? Na tumesema mara nyingi Liz. Na furahi kwa sababu sisi tumeanza kuelewa vile mambo inaenda. Unapochukua pesa kwa mwananchi yote ile ako nayo na unamwachia pesa kidogo ambayo hata hawezi kununua vitu, basi unazuia ile utekelezaji wa industries kutengeneza vitu kwa sababu hakuna demand. Na ukifanya hivyo basi industries zitaanza kushiriki, watu watafutwa kazi, hata ile income tax ulikuwa unatarajia kucollect itapotea, kwa sababu mtu akifutwa kazi huwezi kuokota income tax. Mtu asiponunua bidhaa VAT inapotea. Kwa hivyo ndio tunasema tunataka kuwa na mjadala wa uwazi kama Wakenya, tuseme hii ni nchi yetu, tusipotoa ushuru nchi haitasonga mbele, lakini ili isonge mbele pia na sisi tushughulikie wananchi, iwe tuna balance ile inaitwa very delicate balancing, that you are growing the economy but at the same time you are also putting money into the pockets of Kenyans.
Kenyans. Kuna wenye wanasema the finance bill, na mmoja anafahamika kama Mutua, mwingine anafahamika kama Enoch, wote kwa pamoja wanasema mswada wa fedha wa mwaka 2025 mnaweza translate to all languages ndio kila Mkenya afikiwe na ule mswada na ndio kusiwe na disinformation na misinformation. Ila nikirejea bado kwa mswada huo, wengi wa vijana walikuwa na shida zaidi kuhusiana na masuala ya ufisadi, masuala ya matumizi kwa haswa kwa wage bill na mambo mengine, pesa ambazo zinakwenda kwa mishahara, expenditure yetu, na wengi mpaka wakasuggest wale wabunge wapunguze idadi yenye tuko nayo kutoka wale nominated na hao wengine wote kwa pamoja. Na nikawa nikifikiria kuhusiana na swala hilo, nikawa nikijiuliza kuna nafasi tunaweza kupunguza matumizi jinsi yalivyo ili Wakenya wasisikie uzito ambao wanausikia katika ushuru, ili kuhakikisha kwamba wanasikia vizuri. Manake endapo tutajipata katika sehemu tuliojipata mwaka uliopita, itakuwa zaidi ya vile
Asante sana. Hapo Liz, nakubaliana na Wakenya 100%, nakubaliana nao vijana 100%. Ile jambo kubwa ambalo tunao Kenya, in fact, ukijaribu kufananisha utosha ushuru kwa Kenya ukilinganisha na manchi zingine yaliyoendelea, ya Kenya bado iko chini sana. Ukiona ya Amerika ni 52%, ila huduma na matumizi ya hiyo pesa iko kiwango ya juu. Uwazi na faida kwa watosha ushuru na wenye nchi ipo juu, kama ni masuala ya afya, masuala ya elimu, serikali na gharamia kwa vyovyote na kuona wananchi yake wamefaidika. Tofauti na hapa Kenya ni kwamba tunatoa asilimia 30 ya mapato yetu kama ushuru, lakini services haipo kwa ukaribu.
na inapotea 20.
Na tunavyoongea kwa sasa, lazima tuangalie serikali kuu na tuangalie pia serikali katusi. Je, serikali katusi yetu inafanya kazi inavyostahili? Yale fedha ambao unaona juzi tumesosania katika division of revenue na additional allocation, je, inafanya kazi vizuri? Mahali zingine mahali tunatoka tuko na changamoto kubwa kuona yale mabarabara ambao yanafaa kuangaziwa hayafanyiwi kazi. Swali tunauliza, hii pesa iko wapi? Hiyo ndio inaleta hamaki kwa wananchi. Na mimi nakubaliana na wananchi kwa 100%. Iwe ni ushuru, iwe ni deni. Ya muhimu ni kwamba imefika kiwango ya kuweka uwazi rasilimali ya wananchi, wananchi wajue. Sio tu kwamba umeuliza kama kuna nafasi ya kupunguza. Iwapo kuna vitu ambao tayari tumejiweka ndani kama ulipaji wa riba za madeni ambao kwa sasa ukiangalia bajeti yetu iko katika around 1.3 trillion CFS, Consolidated Fund Services. Hiyo ni constant na sheria inasema ina Form first charge. Ukiona serikali katusi ambayo tulijipatia sayari inaelekea almost 400 billion ambao lazima yashughulikiwe kwa ajili sheria imeweza protect devolution, wafanye kazi ambao wamepatia 14 functions kwa constitution. Ukiangalia masuala ya mishahara, it's neither here or there because tayari unaona hata tunavyoongea kuna sehemu ya idara ambayo wako na upungufu ya utendaji kazi wake kwa kuwa hawana uwezo ya kuajiri ilhali wanahitaji kuajiri. Pengine ikiwezekana, na ninaona hii mpango ya serikali kusema kwamba kuna baadhi ya institutions ama corporations ambayo inafaa kuwa merged. Pengine the net effect ya hiyo itaweza kupunguza magharama, haswa ile operational cost yenye haina faida, ili tuweze kureduce institutions, zile functions zimeenda county ziende county kwa ukamilifu, zile parastatals kama za regional development, for example, kama ile KVDA, Lake Basin, North
Wache kukuwa tu na duplication of roles.
that is it, so that zile pesa ambazo zinatumika sehemu ile ziweze kupunguzwa, tuweze kureduce our expenditure and we manage what we call balanced budget.
Okay.
Yes.
Ninajua Mheshimiwa Makali Mulu all over, nikikuita kwa show huwa unaniambia kuna nafasi nyingi.